Sasa hivi angalia, yani ilipotokea kwa mkwaruzo Zanzibar, waziri wa mambo ya ndani alipokwenda kukutana na viongozi Zanzibar na mwakilishi wa ubalozi wa Marekani, mwakilishi wa ubalozi wa Uingereza, mwakilishi ubalozi wa Norway, wanatafuta nini humu? Kama una mifugo hata mjini hapa, wewe kama huyu ana mifugo kidogo ana ahueni kuliko yule ambaye ana mifugo kabisa, si ndio bwana? Na huyo mwenye mifugo kwa sababu ya kuwa juu kidogo, hii inatia jeuri wakati mwingine. Hao wabara ambao wanasema kwamba hao Wazanzibari bwana, yani tumewabeba, hebu tukae chini tuelezane hiyo hoja ya kumbeba mtu imetoka wapi? Sisi wote ni CCM na tukipoteza jimbo na wewe utapata. Kwa hiyo inawezekana wakamshawishi akakubali akaendelea kama ambavyo tuliona Igunga, yule alituliza. Vyombo vya habari mara nyingi ndio hata na Rwanda ndio vilisaidia katika watu kuchinjana.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, karibu tena katika kipindi cha Hoja Mwalimu Lwaitama, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa inapotimia saa 1 kamili za usiku hapa TV Sibuka. Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wewe katika kuibua hoja mpya, lakini mwalimu yuko hapa kwa ajili ya kujibu zile hoja ambazo wewe umetutumia kutokana na kipindi kilichopita kupitia namba 0714906484. Kwa wewe ambaye unatusikiliza katika masafa ya FM na maanisha radio, lakini kwa wewe ambaye unatutazama hivi sasa, chini ya runinga yako kuna namba inapita, basi tuma ujumbe mfupi wa maandishi ili uweze kushirikiana na sisi hapa studio katika kipindi hiki. Kama kawaida, Mwalimu Lwaitama nakukaribisha sana katika studio hizi ili tuweze kujadili hoja za leo na zile hoja zilizopita.
Asante sana.
Mimi ni Amina Chekanaye. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki, naanza kusoma ujumbe ambao umenitumia hapa studio kutokana na kipindi kilichopita. Huyu anasema, Dr. Lwaitama, unazungumziaje swala la Dr. Slaa kuwa na kadi mbili tofauti? Anaitwa Filipo, huyu anatokea huko mkoani Dodoma. Mwingine anasema CCM wao 2 jumlisha 2 wanasema sawasawa na 22. Lini watajua mahesabu mwalimu, na wewe upo unawafundisha? Anaitwa Kise, anatokea huko mkoani Arusha. Huyu anasema, Dokta, tumeona Kenya imeungana, mfano Kenyatta na Ruto na wengine kama Odinga na wenzake. Je, wewe unashaurije Chadema na NCCR? Anaitwa Mpare Mpare, yeye anasema anatokea huko mkoani Dodoma. Anasema hivi, mwalimu, unakuwa unatoa hoja hapo Sibuka, hawa viongozi wanakuwa wapi? Hawakusikilizi au ndio sikio la kufa la CCM alisikii dawa na limezibwa kabisa? Huyu ni Kise David Mungwe, yeye anasema anatokea huko mkoani Arusha. Ujumbe mwingine unasema, mwalimu, usalama wa taifa, polisi, TAKUKURU wapo wapi? Pesa zimefichwa Uswisi. Haya, asante sana ndugu yangu Kise kutokea huko mkoani Arusha. Naona leo na hasira kweli kweli. Anasema kwa nini tusiweke wazi kuwa Tanzania ni nchi ya kijamaa? Kwa sababu kama chama cha siasa kipo kimoja tu na kinatumia maguvu tu kutawala, na pale inapotokea upinzani unawabana kisawasawa kwa kutumia polisi kuwaua wapinzani au wale wanaosema ukweli kuhusu chama hiki. Sasa mwalimu, hiki chama kikuu cha siasa nchini kina tofauti gani na CCP na China ama Boshen 2 ama Bolsheviki cha Urusi ya zamani? Huyu anaitwa Samuel, anatokea huko mkoani Pwani katika wilaya ya Bagamoyo. Anasema mwalimu, tupe chanzo cha Wayahudi kuvamia duniani kote. Je, wewe ukivamiwa nchini kwako na kurudi ni kosa? Anaitwa Dr. Munyara, anasema yeye anatokea hapa Dar es Salaam. Awe anasema mwalimu, nauliza Wayahudi asili yao ni wapi mpaka wakaitwa Wayahudi? Anaitwa Paul Umbe, huyu yuko KCMC mkoani Kilimanjaro. Anasema anashauri wa Palestina waache kujilipua ili waweze kusaidiwa na kupata sapoti zaidi duniani. Anaitwa Cyprian Mapima, anasema yeye kwa sasa yuko huko mkoani Arusha. Anasema wewe ni fedha. Huyu anauliza wewe ni fedha, je, shule za fedha za boys na girls ni zako? Kama ni zako, basi wewe ni mliberali ambaye unawatoza watu ada kubwa. Tunaomba utusaidie hilo mwalimu. Huyu hajaniambia anaitwa nani na wala hajasema yeye yuko wapi, lakini hayo ndiyo maswali yake. Huyu anasema mwalimu, mpaka lini wa Tanzania tutaendelea kuwa wavivu wa kufikiri? Hawa CCM wanasema wanavua gamba, ni kweli magamba yao yana madhara kuliko sumu yao. Wangesema wanatapika sumu yao ningewaelewa na ingekuwa vizuri zaidi. Anaitwa Tito, Ngokuyeshi, anatokea huko mkoani Tanga. Anasema hizo fikra ni zako, lakini Mungu ndio mwenye ujuzi wa habari zote, ndio maana akaleta mfumo mzima wa maisha na ukifuata hautopotea. Anasema keep it in your mind. Mwalimu Lwaitama, asante sana ndugu yangu. Anasema mwalimu, hoja ya kujivua gamba ya CCM imeishia wapi? Anaitwa Kise David, anatokea huko mkoani Arusha. Asante sana ndugu yangu Kise, mwalimu yuko hapa, nafikiri atajibu. Anasema Dr. Lwaitama, kama ungekuwa kijana tungekulazimisha ugombee urais, ila kuhusu adhabu ya kunyongwa iwe pale pale. Yaani kwa mfano mimi nikimuua mwenzangu na mimi lazima ninyonge. Anaitwa Msama, anatokea Temeke, bila shaka hapa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, basi hizo zilikuwa ni SMS za maswali majibu, maswali